Pamoja kwa muda mrefu. Maana Mungu alipomwita Ibrahimu, Ibrahimu akamchukua Lutu. Lutu ni mwana wa Harani. Harani ni kaka yake mkubwa na Ibrahimu. Na Harani alifariki mapema akamwacha Lutu. Hata wakati huo baba yao alikuwa hai. Wakakaa wote. Baadaye baba yao alipofariki, Mungu akamwita Ibrahimu. Ibrahimu akamchukua Lutu kama mwana wa ndugu yake. Wakati ule tayari Lutu naye alikuwa na mifugo. Wakahama, kaenda Kanaani. Wamekaa Kanaani wote hao. Wakapata changamoto, wakakwenda Misri kwa ajili ya kuhama. Mara ya kwanza acha Misri ya wale 70. Ibrahimu yeye mwenyewe kaishahamia Misri, kakosa kosa kukopwa mke kwa ajili ya njaa. Walipotoka Misri hawa wakawa na migogoro. Migogoro hii ilikuwa kati ya wachungaji wale wanaochunga mifugo ya Lutu na Ibrahimu. Na kusema ukweli, Lutu naye hakuwa mchache wa mali. Hakuwa mchache wa mali, lakini ingawa Ibrahimu alionekana kama tajiri sana. Hawa watu wakaangalia huu mgogoro na watafiti wa mambo wanasema Lutu alichukulia jambo hili kama ni sawa. Kama ni sawa. Lakini Ibrahimu lilikuwa limemuumiza sana kwa muda mrefu. Kwa sababu wanarudi jioni, labda kama sio wafugaji wale wachungaji wanaosimamia mifugo ya Ibrahimu wamejeruhiwa, lakini wale wa upande wa pili pia wamejeruhiwa. Kwa hivyo ni vita. Akasema hapana. Akasema hapana. Siku moja akamwambia Lutu, katika mstari wa 8 maandiko yanasema, Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami nakusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Mstari wa 10 ndio ambao unatuonyesha sura ya Sodoma. Nasema Lutu akainua macho yake akaona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla ya Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio sura ya Edeni, ya Sodoma na Gomora katika mwanzo wake, eneo ambalo Lutu alichagua kwenda. Mji huu ulikuwa mbele ya Sodoma mji huu ulikuwa mji muhimu kwa mahitaji yote ya binadamu, na hasa pale ambapo panakuwa na maji. Tunawaza juu ya kila mahitaji ya binadamu, malisho ya mifugo, lakini pia kwa kilimo na chakula. Kwa hiyo Sodoma ulionekana kama mji wa muhimu sana, lakini ni mji ambao ulikuwa mbaya kwa maana ya wakazi wake waliokuwa wame maisha waliochagua. Wenyeji wa Sodoma, katikati ya ustawi wao na mafanikio yao, walikuwa wamechagua maisha ya kumkataa Mungu. Hili hata wewe unalijua. Binadamu mara zote anapoanza kustawi, roho yake inajitenga na Mungu haraka sana. Nina mengi ya kuzungumza ambayo najua nimejifunza kutokana na watu hata ndani ya kanisa. Pale ambapo maisha ya mtu yanapobadilika, uchumi unapoanza kuwa na nguvu, binadamu anaanza kutafuta marafiki nje ya kanisa. Anaanza kudharau wana wa Mungu, wale walio pamoja naye, wale walioko kanisani. Kipekee unajua walokole, watu wengi walioko makanisani wengi ni wale wenye maisha ya chini. Anajitenga, wengine wanahama na kanisa, vitu vya namna ile na kumkataa. Lakini hata kule kuondoka kanisani, hata kule kujitenga na wengine, hata kule kutafuta marafiki nje ya kanisa na kuwadharau ndugu zake, ni roho ya kuanguka kwenye mikono ya Mungu. Wenyeji hao wa mji wa Sodoma ni watu wabaya ambao Lutu aliwakuta, walikuwa tayari hawana Mungu.
Sodoma na Gomora ulikuwa uchaguzi wa Lutu, lakini ni mji mwovu sana sana. Watu wake walikuwa wenye dhambi, wabaya, wazinzi na watu waliofanya kila namna ya zinaa, waliomkasirisha Mungu. Lutu akachagua kwenda huko. Ibrahimu alipomwambia achague mji ambao atauona unafaa, lakini mji ule mwisho wake Mungu aliuhukumu kwa sababu ya makosa yake, uovu wake, tabia yake, mwenendo wake. Wale watu walimkasirisha Mungu na Mungu akawaka hasira. Siku moja Mungu akapanga kupeleka malaika wake Sodoma. Malaika wale walimpitia Ibrahimu. Ibrahimu alibaki Kanaani. Na unajua umaarufu wa bonde la Sodoma haukuwa na maana sana kuliko Kanaani ambayo ilibaki kama nchi ya kawaida ambayo Ibrahimu alibaki. Mungu alikuwa anaona Sodoma, alikuwa anaona Gomora, lakini pia kilichoko Sodoma na Gomora Mungu alikuwa anaviona. Mbali na dhambi, hata ule utajiri Mungu ndio aliuweka, lakini hakumchagulia Ibrahimu kwenda huko. Tangu alipomwita alimwambia nenda Kanaani. Sodoma ni ya Mungu, Gomora ni ya Mungu, Kanaani ni ya Mungu. Kanaani ni kame, ni patupu kuliko ule mji wa kwanza ambao Ibrahimu aliutoka wa Uru. Lakini Bwana alimchagulia aende pale, na Ibrahimu akabaki Kanaani. Lutu alipoambiwa achague kujitenga kwa sababu ya ule mgogoro uliokuwa unaendelea, macho yake yaliinua akaona lile bonde la Sodoma na shughuli zilizoko pale. Sio upana hasa katika jambo lolote, umaarufu wa eneo unatokana na historia iliyoko pale. Na kwa kuwa ni mji mchafu kwa maisha ya uasherati kupita kiasi, walitaka wale malaika wachukue. Maandiko yanasema Lutu akawashurutisha wale malaika waingie ndani, akaingia ndani, na wao wakamwambia Lutu, wewe baki ndani. Lakini ukitaka kujua uchafu wa Sodoma, wale watu wa Sodoma wakataka kuvunja mlango wawatoe wale malaika. Sijui waliwaona kama watu wa kawaida kwa sababu ya muonekano, kwa sababu malaika akija kwako lazima aje na sura, hawezi kuja na sura ya ajabu sana, anaweza kuja katika umbo la binadamu. Wale malaika wakawapiga upofu wale watu. Maandiko yanasema wakazunguka nyumba nzima wanatafuta namna ya hawaoni, lakini hawaachi hiyo tabia. Hii inanipa mimi mawazo kwamba hivi binadamu akiharibika hashtuki kweli. Hawaoni mlango, wanakaa pasi ukuta. Dhamira gani hii? Huko ndio kuharibika kwa binadamu kupita kiasi. Na alfajiri na mapema Mungu akamtoa Lutu kwenye ule mji, akamwambia aondoke. Lutu aliogopa sana. Alipoondoka kumwambia usiangalie nyuma, kwa sababu nchi hii itateketea kwa moto. Wakati wakiwa njiani hakutoka na kitu. Nilitaka mjue hili, hakutoka na kitu. Hakuna kitu ambacho kina thamani kuliko ulivyo wewe. Vitu vyote ni ziada. Hakutoka na kitu kabisa. Alitoka na mke, alitoka na wasichana wake wawili, watoto wake wawili wa kike. Lakini Mungu aliwaambia wasiangalie nyuma. Walipofika mlimani, mke wa Lutu aligeuka akaangalia nyuma, akawa nguzo ya chumvi mpaka leo. Lutu na wale wasichana walipokimbia mbele, Lutu kwa sababu ya namna alivyoogopa na anasikia kile kinachoendelea nyuma. Katika Mwanzo sura ya 19 mstari wa 17 hadi 22. Mwanzo 19 na mstari wa 17.
Biblia inasema ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizomfanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule ukaitwa Soari. Bwana asifiwe sana. Soma 23 anasema jua lilipokuwa limechomoza juu ya nchi, Lutu alikuwa ameingia Soari. Huo ndio mji huo wa Soari ulikuwa uchaguzi. Sodoma na Gomora ni uchaguzi wa Lutu, lakini ni mji mwovu. Na wakati mwingine katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku kuna vitu tunavichagua. Sisi kazi yetu ni kumhimiza mtu kufanya uchaguzi sahihi katika maisha. Vile vitu ambavyo sisi tunachagua sio vitu vinyonge. Hakuna mtu ambaye angechagua kitu kinyonge. Hakuna. Kila mtu anataka achague kitu ambacho ni maarufu, na sifa, na heshima. Lakini tunaangalia sisi pamoja umaarufu huu wa Sodoma ambayo wanasema ni bonde la mto Yordan. Eneo hili lilikuwa na umaarufu kwa sababu ya mambo mawili, na tumekuta jina lake kwa sababu ya mambo mawili: hali ya uchumi iliyowapelekea watu kujiona, lakini jambo la pili ni tabia iliyoanzishwa ikakomaa pale ya ufuska ambayo ilimuudhi Mungu, Mungu akamhukumu mji huu. Ninarudia kwenye usemi wangu wa kwanza, pale ambapo mtu anaona namna ya mafanikio na tabia ya kujitenga sana, anajitenga na watu dhaifu, anatafuta watu fulani maarufu, anatafuta marafiki wenye nguvu. Mimi nataka nikufundishe kwenye maisha yako, epuka sana tabia ya kuwatafuta watu maarufu. Kama Mungu atawaleta watu maarufu kwenye maisha yako, lakini watakusaidia. Lakini ukiwafuata kwa sababu unawakimbia watu wako, historia yako ya mbele itakuwa mbaya kuliko ile historia ya nyuma. Unaanza kwenye umaskini na unaonekana uko maskini, lakini pale unapokwenda kupanda kwenye maisha yako ya mafanikio, unatafuta marafiki, unaona kama umepanda. Mimi nakupa mfano mmoja mdogo. Kupanda mlima kwa upande wa kwanza, usisahau kuna kushuka mlima kwa upande wa pili. Baki na marafiki hao, ndugu zako, watu wako. Hilo jambo Mungu ataliona kwako kama alama ya unyenyekevu, kwa sababu hao watu wakuu wewe haujui ukuu wao unatokana nini. Umaarufu wa Sodoma na historia ya Sodoma ya upande mmoja tu ndio iliyomchukua Lutu, ule uzuri wa lile bonde, bila kujali tabia ya wakazi wa bonde lile. Lutu alienda kuhuzunika, wala hakufurahia lile bonde. Mara nyingine nilikuwa na wasichana hapa kanisani, wengine walipopata wachumba tu Waislamu waliondoka, wengine hata wapagani. Mimi naita wapagani, hata kama wana dini ni wapagani.
Waliondoka, walifuata kile kilichoko kwa wale watu bila kujali wanaondoka mikononi mwa Mungu, wakaenda, lakini waliishia kwenye mateso. Na wakumbuka pia kuna waliopoteza maisha yao kwa maisha hayo hayo ya kumwacha Mungu na kufuata watu wenye nguvu au kazi mahali. Kwa mfano huu wa Sodoma. Kwa nini wamechagua Sodoma? Kwa sababu ya sura ya mji. Je, hawakujua hasa historia ya bonde hili? Hatuwezi kujua kamilifu, pengine walijua, lakini walipuuza, walivutwa na kitu kimoja, ule uzuri wa lile bonde. Upande mmoja wa maisha usikuvute ukasahau upande wa pili wa maisha. Rafiki unayefuatana naye au anayekuja kwenye maisha yako, usimpokee kuwa rafiki yako kabla hujamjua kama anafaa kuwa rafiki yako. Mungu akupatie rafiki kila siku, muombe Mungu akupe watu sahihi ambao utakwenda nao wala hutapotea kwenda nao. Ukijichagulia watu sahihi utakuwa mfano wa Lutu na mke wake na binti zake na watumwa wake, kwa sababu uchaguzi walioufanya mbele ya Ibrahimu. Maandiko yanasema akainua macho akaona hilo bonde. Yale mambo ambayo mimi na wewe tunayachagua tuyaangalie sana, wale marafiki ambao tunawachagua tuangalie sana, na hata kazi, hata biashara, lakini kwa namna yoyote ile tuhakikishe hatuondoki kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama una kitu kidogo umepata, Mungu amekusaidia, moyo wako usishikamane kuliko Mungu. Iwe rafiki, iwe biashara, moyo wako wakati wote, vile vitu vinavyokaa mbele yako, moyo wako usishikamane hata kuzidi Mungu. Sio muda mchache ambao Lutu amekaa Sodoma, ni muda. Biblia inasema aliugua kila siku kwa ajili ya wenyeji wa Sodoma. Mbona Lutu hakuhama? Mbona Lutu hakuhama? Mpaka maangamizi. Biblia inasema tuangalie, malaika wanashuka wanasema, na tuone huko Sodoma na Gomora kuna kilio kikuu, na tuone kiasi cha kilio hicho kama ndio matendo halisi. Mbona Lutu hajahama muda wote? Angehama na mali yake, angehama na mke wake, angehama na binti zake, lakini Lutu aliukusudu ule mji, akaushikamana na ule mji, hata ingawa alionekana hapendezwi na tabia ule mji, lakini hakuhama. Maana ni mji wa uchaguzi wake. Kile kitu ambacho kinashikamana na moyo wako kila siku kinakuumiza, kitakuangamiza, lakini pia siku moja kitaachana na wewe. Kila kitu unachokifanya usipate nafasi ya kutenga na Mungu. Kama kinakutenga na Mungu, kiache. Mji huu na umaarufu wake haukumpa Lutu raha hata mara moja, ingawa una umaarufu wote, kwamba Lutu alipata raha katika mji huu na umaarufu wake. Kitu chochote kisicho na Mungu Takupa amani, lakini nakupa raha. Mimi napenda ufanikiwe, mimi napenda ustawi, ninapenda ufanye kazi kwa bidii, lakini jambo lolote ambalo umelichagua kwenye maisha yako, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni nini, isikutenganishe na Mungu, isikutenganishe na Mungu. Na narudia kuonya, pale ambapo Mungu anakubariki unaona unaanza kustawi, usiwakimbie watu wako, usiwakimbie watu wako na kuanza kuchagua marafiki fulani, anza kuwaandama watu fulani wenye uwezo, kama mtu anayechomoza. Nimemwona mmoja juzi amevunja ndoa, lakini yeye anajitetea kwa sababu fulani, lakini ukweli hauko hivyo. Ukweli kuna kundi amelichagua ambalo anajua kuna maslahi yake mle, lakini mpaka ndoa na Mungu si ni kitu kidogo, maana mwenye ni Mungu kuvunja ndoa. Mungu ni kisingizio tu. Mimi nahurumia watu ambao hawajielewi. Ukianza kustawi, kiburi inainuka. Ukianza kustawi, kiburi kinainuka, naanza kufanya dharau, dharau mambo yote yanayohusu uzima, unadharau watu wa Mungu, unaanza kuchambua maisha ya watu. Kila siku kazi yako ni kusema walokole bwana, wanaishi tu hawajielewelewi. Wewe ni sehemu yao. Je, unaweza kumtukana mama yako au baba yako aliyekuzaa? Uwe na mchango wa kumsaidia mnyonge, sio kumkimbia mnyonge. Hivyo tu wanafanya wanasiasa, sio kanisa linalolifundisha mimi. Wanasiasa wanapita wanakaa katikati ya watu, mdomo mdomo. Sisi wanadamu, watu wenye midomo mirefu, huwa tunawataka kura. Ongea unaongea unaongea, sema huyu anafaa kuwa mwanasiasa, kesho tunampa kura. Anakuwa kiongozi wetu, tumempa kura, tunamwamini. Akishapata kura, akiwa diwani bado anakaa na sisi. Kesho unasikia naye anataka ubunge. Wakati anaona anavuma, anataka kupata ubunge na ana dalili ya kupata ubunge, anakuwa rafiki yetu zaidi, maana nafasi ya ubunge iko kwetu, na kura haina maskini, si ndio? Kura haina mzuri, kura haina mchafu, kura iko kwa kila mtu anayeweza kupiga. Atapita huku na unga nagawa. Nilimwona mbunge mmoja atafuta kura, naenda sokoni, wamama wanamenya maharage ili wauze wapime, naye anamenya maharage. Anaenda mama anaokota mchele, naye anaokota mchele. Baada ya kupata kura, muulize kama ana namba za wale wamama. Mwanzoni ukiuliza ana namba, anaambia mama gani? Kila mama akimpigia simu, si mama nani jana nilikuwa hapo, hata kama hajui anabahatisha. Ili maadamu aseme huyu jamani, jamani mheshimiwa, hata namba yangu ameshika huyu, tunampa kura huyu. Akiisha kuipata anajitenga na watu. Ana watu watano anaongea nao kwenye jimbo lake lote, basi wengine wote rubbish. Alafu anawekea katibu wa bunge, muoneni katibu, muoneni katibu, yeye yuko bize. Ubize ameupata wapi? Na nikampa ubize sisi. Wanasiasa hawawapendi watu, wanawahitaji watu. Hawawapendi watu, wanawahitaji watu, na ni watu hatari, mfano wa ukoma, kama tabia yao ibadiliki. Na ninyi mfanikiwapo mkawa kama Lutu, mkaanza kuchagua bonde la Sodoma, mnajitenga na maskini wa ndugu zenu. Kuna watu washirikiani na ndugu zao, anaogopa kuombwa hela ya kula, anaogopa hata kusalimiwa na ndugu zake tu, kwa sababu watamuomba msaada. Ndio ni muhimu wape msaada, wape msaada, maana ni ndugu zako. Nani awape? Nani awape?
Unapigiwa simu kutoka nyumbani, mama mdogo anaumwa. Kama huwezi sema jamani, na sitaweza na hali hizi 1 2 3, lakini usiwakatalie kupokea simu, usiwanyime ushirikiano. Shirikiana na ndugu zako, na utu wa mtu ni watu. Bwana asifiwe sana. Kwenye Zaburi yetu ya 100, Zaburi ya 112 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Na nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Lakini hazungumzi juu ya nchi, anazungumzia juu ya baraka. Baraka haiko kwenye nchi, baraka iko kwa mtu. Mungu akikubariki, anakubariki na kile unachokifanya. Kanaani ikawa sehemu ya jina na maarufu leo duniani. Wale wanaoenda Israeli, nilikuwa naongea na mtu mmoja, mimi sijaenda, lakini siwezi kufa bila kwenda. Naamini Mungu atanipa nafasi mwaka fulani nitakwenda huko nitafanya ziara. Anasema ile Yerusalemu imeigawa hivi, ile ya Waarabu, ile ambayo Waarabu wanakaa ni jangwa. Hii ni green, ile ambayo Wayahudi wanakaa. Na ndio inauza, itaachaje kuwa green, inauza matunda dunia nzima. Dunia nzima ndio wanauza matunda. Hawana mafuta, lakini wanauza dunia nzima matunda. Baraka haiko kwenye kile unachokiamini. Usipoteze imani kwa Mungu kwa sababu ya kile unachokiona. Usijitenge na Mungu kwa sababu ya kile ulichonacho mkononi, kwa sababu kadhani hicho kitakubeba. Sodoma ilishindwa kumbeba Lutu. Akaukimbilia Soari, mji ambao ulikuwa mbele ya miji ile, hau katika historia ya umaarufu wa Sodoma. Waulize watu maarufu kama kina Museveni, watakwambia maeneo yale ambayo walikimbilia wakati wa vita walipokuwa Tanzania. Maana kuna eneo kule Bukoba nadhani kuna shule akajenga, sababu walikuwa wanakaa eneo hilo najipanga kutoka hapo. Wao uchagui, unatafuta mahali anapotafuta hifadhi, hata kama ni nyumba ya maskini anakaa. Uko wapi umaarufu wa Sodoma? Uko wapi utajiri wa Sodoma? Iko wapi heshima ya Sodoma? Sodoma sio mji maarufu. Sodoma sio mji maarufu, sio tajiri. Kwa asubuhi moja kila kitu kilipotea. Pale ambapo Mungu amekubariki, amekupa mkononi mwako chakula na riziki, usijitenge na Mungu. Tabia ya mafanikio ni roho ya kujitenga na Mungu, ili utumainie mafanikio. Tabia ya mafanikio ni roho ya kujitenga na kanisa, ni roho ya kujitenga na ibada, ni roho ya kujitenga na majukumu ya kanisa. Kile unachokitumainia kitaondoka. Acha kutumainia vitu, mtumainie Mungu akupaye utajiri. Mtumainie Mungu ambaye atakupa nguvu na afya ya kupata mahitaji yako. Vile unavyovidhani unavyo sasa hivi ni vitu vya kitambo tu, vya kitambo tu. Usipoteze tumaini la kimungu, maana na hiyo ndio tabia tu ya mafanikio, kujitenga na Mungu, kujitenga na watu wa Mungu, kuanza kutoa kashfa juu ya kanisa. Na nilikuwa na kijana mmoja zamani kagombana na mchumba wake, walivyochumbiana mimi sijui. Baadaye akaenda kanisa mmoja wapo hapa mjini. Anasema wasichana pale hawajafundishwa. Na yeye amekaa hapa, mimi siku zote nafundisha. Sasa akisema wasichana hawajafundishwa, ukigombana na mchumba wako ndio unatuambia wasichana hawajafundishwa. Akaonekana kama mtu wa sijaona mafanikio yake hayo mpaka leo, kwa sababu kukimbia uso wa Mungu kwa sababu ya madhaifu yako sio kumkimbilia, sio kukimbilia mafanikio, ni kumkimbilia shetani hasa. Ukijitenga na Mungu kwa sababu unazodhani ni sahihi, unatoka kanisani unasema pale hapana, unasema elimu hapana, unasema chochote, unasema elimu hapana, unasema pale hapana. Jaribu hilo unalotaka kufanya leo. Unadhani una kiburi ya kusema hivyo, Unadhani una kiburi ya kufanya hivyo, fanya. Sisi tunaendelea kuabudu. Utarudi hapa utaniambia naomba mnisaidie, mnisamehe, kwa sababu uwezo na nguvu zina Mungu milele, na sisi hatutumainii vitu, tunamtumainia Mungu atupaye.
Amen.
Hatutumainii mfuko wa fedha, hatujitengi na uso wa Mungu kwa sababu yoyote. Ukifanikiwa usitafute marafiki nje ya kanisa, kaa na watu hao. Leo nakuonya, pengine si fundisho muhimu, lakini muhimu sana. Siku moja Mungu atakufanikisha, siku moja maisha yako yatabadilika, siku moja uchumi utakuwa. Hata baadhi yenu leo mnatoka, baadhi yenu hapa mnatoka kwenye nyumba zenu na waona kile karibu kila mtu anatoka kwenye nyumba yake, lakini mlikuwa wapangaji. Mlikuwa wapangaji. Usiwatukane wale ambao leo wamepanga tena kwenye chumba kimoja, waombee.
Amen.
Niliwahi kusema kwenye mafundisho yangu, kama una nyumba ya kisasa umejenga, unaiona nyumba ina fence, ina kila kitu mle ndani, nyumbani una kila kitu, na kuna nyumba moja slope hivi karibu na jirani kwako, watu wanaishi humo, watoto wanazaliwa humo. Usiseme nyumbani kwangu upande wa kulia kuna banda. Hilo usiliseme. Kama umewahi kulisema, kujitafutia nafasi ya toba. Hilo sio banda, hiyo ni nyumba ya mtu. Watu wako mle, wanazaliwa mle, wanakuwa. Siku moja ile itakuwa gorofa, na ya kwako itaitwaje? Hiyo ya kwako itaitwaje? Nyamazeni, nyenyekeeni Bwana, maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kutujaza unyenyekevu, upendo, uvumilivu na kumtumikia Mungu daima.
Amen.
Msichoke kumcha Bwana, msichoke kumheshimu Mungu kwa nguvu mlionayo, kwa nafasi mlionayo. Wenye vipawa watumie vipawa vyao kumtumikia Mungu.
Amen.
Wewe unaimba, imba. Wewe unatupigia hivyo vyombo kwa unyenyekevu, piga. Unapiga muziki kwa unyenyekevu, piga. Unatuongoza Mwalimu James, kila kipawa ambacho Mungu amekukitumie kwa unyenyekevu siku zote, mpaka siku sauti itakapobadilika. Kwa sababu toa kwa furaha, ishi kwa furaha, imba kwa furaha, mtolee Bwana kwa furaha. Ukiweka huzuni hutapata baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo anamwambia Timotheo, waraka wa kwanza mlango wa 6, waraka wa kwanza wa Timotheo ule mlango wa 6, anamwambia kwenye ule mlango wa 6 kidogo mwisho, anasema kwenye mstari wa 17 hadi 19, anasema hivi: walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio wa kweli kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabisa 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 kabisa. Tena katika kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 9 mstari wa 16. Hebu niseme kidogo, tuende kwenye kitabu cha Kutoka mlango ule wa 20 mstari wa 9, 20 mstari wa 9. Unajua ni vizuri kuwa na mali, na ni vizuri kabisa kila mmoja awe na mali, maana mali ni maisha. Niangalie, mali ni maisha. Kila mtu anahitaji kuishi, na ili uishi unahitaji uwe na mahitaji yako, na mahitaji yako lazima, mahitaji yako ndio nguvu yako na ndio mali. Mali ni maisha. Tunapenda muwe na mali, mjitume, mjishughulishe, lakini chochote kwenye maisha yako kisikutenge na Mungu. Mwingine anaweza akasema kinanitengaje na Mungu? Watu wanaanza kudharau watu waliookoka, wanaanza kudharau maisha ya watu wanyonge, wanaanza kujitenga, wanatafuta marafiki wenye nguvu, wanaanza kuacha ibada, wanaanza kujitia ubize. Niangalie niwaambie kitu, nirudi kwenye mstari wangu. Waislamu ni Sana. Na unajua hawajaokoka, anasema hivi hivi. Hawajaokoka. Lakini saa ya biashara, nenda kwenye maduka yale makubwa, kwenye biashara kubwa, saa yao ya kusali, wanafunga wafungi maduka, wanafunga wafungi. Mlokole atafunga duka? Nijibuni, mlokole atafunga duka? Kuna ulevi. Kwa nini hatukupati katikati ya wiki kwenye ibada? Kwa nini umejitenga na Mungu? Hata mara moja kwa wiki basi. Na wale wana masaa yao kusali, masaa yale ikifika, Muislamu kuliko akose kusali, atarudishia, atasali arudi. Nimeingia kwenye duka, biashara inaendelea, yeye anasali pale. Ataelekea kule wanaita nini? Sijui kibla. Ataelekea huko, atainama mara ngapi kama alivyofundishwa, alafu ataendelea na biashara ndani ya dakika zile 20. Jitunzeni nafsi zenu na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabisa kwenye kitabu cha, maana mimi ni furaha yangu ninyi kuwa na majukumu, na mimi sina furaha na washirika wasio na kazi. Sioni kwa nini usiwe na kitu cha kufanya wakati mambo ya kufanya ni mengi mengi tu. Nina binti mmoja alitoka kijijini. Alipofika hapa alifanya biashara ya mgahawa ikamkatalia. Juzi nakutana naye, tumesali naye hapa, ikabidhiwa. Juzi nakutana naye anauza tikiti. Ile tikiti moja iliyokatwa katwa anauza, ananunua kwa 5,000. Akimaliza kuuza na 10,000. 5,000 ni hela ndogo. Akiuza tikiti tatu kwa siku, si ana 15,000. Huo si mshahara kabisa mtu. 10,000 ukifanya mara 30 ni shilingi ngapi? Ha? 300,000. Sio ni mshahara wa mtu kuajiriwa. Mtu akitengeza karanga, kuna mtu mmoja alijenga na karanga, kuna mtu mmoja alijenga anapiga rangi ya viatu. Mimi naongea nao. Unajua kuna siku mimi nazunguka na kutana na wafanyabiashara kwa namna ya ajabu, naongea kuhusu biashara yake, naenda nakaa, nampiga rangi ya viatu. Naongea naye. Naongea naye alafu naondoka. Na nafanya urafiki, aniambia anachopata. Nilikuwa na kijana mjukuu wa ndugu yangu alikuwa hapa. Siku moja nikamwambia twende pale. Hapo mzee mmoja anapiga rangi, nikampeleka pale. Nikamwambia hakuna mtu aliyeanza, nikamwambia hii ni center nzuri kwa upigaji wa rangi. Mimi ni creative, lazima nibuni. Mtu anaweza akafanya nini akapata hela. Lakini narudia kusema, kila unachokitia mkono wako kisikutenge na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule kijana akakataa, yeye ana kazi yake hapa ni kuchagua wanawake weupe, achagua, anamwambia kama sikuoi nitakufa. Mbona hajafa mpaka leo kama sio anahadaa watoto wangu. Lakini pale nikaona siku chache tena baada ya kuondoka, mchaka mmoja amekaa pale, ndio tunampelekea viatu vyetu, anapiga rangi. Kazi za kufanya ziko nyingi sana. Mtu akisema mimi sioni kazi ya kufanya, anakaa na njaa na afe na njaa, hata mbinguni haendi. Usiseme nimejaa Roho Mtakatifu, nimekosa chakula, nimekufa, naenda mbinguni. Mimi nataka niwatangazie mbinguni huendi. Fanya kazi, ukifa utaenda mbinguni.
Amen.
Kazi ni nyingi za kufanya kabisa. Tulisoma mstari wa Kutoka mlango ule wa 20 mstari wa 9, anasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Mungu amesema watu uzurure. Mstari huu tu mmoja. Na mimi nilisema ukifanikiwa usijitenge na watu wa Mungu. Lakini sio kwamba sipendi mafanikio. Na sasa nataka nizungumze kwa uchache hayo mafanikio. Neno la Mungu linasema siku sitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Sasa nakutoa hapo na kupeleka kwenye kitabu cha Mithali ule mlango wa 6. Ndio tutakwenda kwenye Mithali mlango wa 6 mstari wa 6. Na lakini ni wa siku zote tunausoma, unasema: ewe mvivu mwendee mchungu, tafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini?
Hata usingizi wako, hata katika usingizi wako bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Nataka niwaambie, tembea na fani yako. Kama hujasoma, kazi ya kufanya, fanya kazi ile ambayo wengine wanafanya. Kazi ya kufanya ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kuona watu wa Mungu wanafanya vitu vya kuwafaa. Kibarua fanya, kazi ya kujitegemea fanya. Mtu anakaa mahali anachoma muhogo, wala hahitaji mafuta, anatoa muhogo shambani, mtaji ni 20,000. Anakaa kijiweni anachoma muhogo tu kwenye mkaa, anauza muhogo, wote tunapitia pale, hakuna cha msomi. Wale wanaochoma mahindi pale tunapiga foleni jioni, mimi nachukua mahindi ya kuchoma, nikifika nyumbani wajukuu wanataka, mimi mwenyewe nataka. Tunanunua mahindi, kuna cha msomi pale? Yule aliyesoma pale tunamuuliza, anayechoma mahindi tunamuuliza degree zake. Kwa nini watu wakose majukumu ya kufanya? Kwani watu waseme hakuna kitu cha kufanya? Kila kitu kifanyike kwa bidii. Soma kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, tunza ofisi yako, itakutunza wewe. Bwana asifiwe sana. Anasema uhitaji utakujia, umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Maana yake ni kama umevamiwa, unasema kwa fulani leo usiku majambazi wamevamia. Alafu swali la kwanza, watu wako salama? Swali la pili, wamenyang'anya nini? Si ndio? Hebu kila mtu na afanye kazi kwa bidii sana. Na nitafurahi kuona kwamba watu wa Mungu wanafanya kazi kwa bidii. Some kile kitabu cha Mhubiri, ule mlango wa 9 mstari wa 16. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake yasikilizwe. Wala maneno yake yasikilizwe. Na huo ndio ulimwengu ambao sisi tunaishi. Kwa hivyo ni nini sasa? Ni kila mtu awe na kitu anachokifanya. Mwanafunzi, pambana, uwe na bidii kwenye kusoma. Wewe unayefanya biashara, unakosaje kitu cha kufanya? Fanya kitu kitakusaidia. Wale ambao wana nyumba, kama uko pembeni una nafasi ya kufuga kuku, fuga kuku. Lima bustani. Mimi niliagiza juzi mchicha Tanga, mbegu ya mchicha nilipanda kwenye hayo maeneo ya shule kule nyuma ya madarasa. Wanawake mkitoka pitieni pale chuma mle. Umeiva, tumekula, watu wamekula, shule nyingine inakula. Pitia pale mchicha, nimeutunza mimi, nimepiga booster mara kadhaa. Pita pale, hakuna mtu anayekudai, kila mtu achume. Hakuna mchicha mtamu kama huu, ni kama nyama. Mimi hapa nimeuza sana ndizi. Nilikuja na migomba kutoka Mtwango nilipohamishwa. Eneo hili lilikuwa halina kitu. Mpaka tulipopata mkoa, Anatoli Tarimo mkuu wa kwanza wa mkoa akasema ng'oa migomba yote hapa mjini. Ndio nikapoteza migomba. Nilikuwa nauza ndizi, nilikuwa nauza mchicha. Kwa nini mkono usifanye kazi? Nimefanya shughuli zote za kuzalisha mali. Nimekuwa na stationery, nimekuwa na duka. Mtu ana jukumu la kujituma. Nikisema mimi ni mchungaji, hii haiwezi kutosha. Sadaka zenu mnazoweka hapa haitoshi kunisomeshia mtoto, na wakati ule mimi nasomesha. Haitoshi kuniwekea mafuta ya gari, haitoshi kunifanyia, lazima nifikiri ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikisimama hapa nikasema leo ni siku ya sadaka ya mafuta ya gari, mtatoka hapa mmenuna mpaka mnaahirisha kwenda mbinguni. Maana hakuna mtu ambaye amebeba bahasha, baba hii mafuta ya gari, nishukuru, lakini sijaona. Je, ninungunike kwa sababu hawajaleta? Pengine hawajaleta, hawana. Unawalaani badala ya kuwabariki, lakini na neno la kuwabariki. Lakini lazima mfanye kazi, na ndipo mtakapokuja na sadaka, mtakapolipa michango ya ujenzi, mtakapokuja mbele yangu na kuniambia baba, nipo nguvu. Lakini anasemaje? Walakini hekima maskini haihitajiki.
Wala maneno yake hayasikilizwi. Kuna makabila hapa Tanzania, ukienda kwenye mkutano kama jamii ya wafugaji, Wabarbaigi na Wamasai, ukisimama kwenye mkutano huna ng'ombe, huwezi kuongea. Ulimwengu uko hivyo. Lakini hata hivyo wewe ni mwenyewe ni mnyonge nafsini mwako. Wewe mwenyewe unaikataa hoja yako kutokana na maisha yako yalivyo. Tunataka kila mtu afanye kazi kwa bidii na Mungu hataacha mtu ambaye anajishughulisha. Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kabisa. Wakati tunataka kumalizia, peleke kwenye Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15. Na nakukumbusha tu umuhimu wa kazi kibibilia. Anasema Bwana akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Wale wanaosema kufanya kazi ni dhambi, ni anguko, hapa ni kabla ya anguko. Tumeelewana eh? Hapa ni kabla ya nini jamani? Kabla ya anguko kulikuwa na majukumu tu. Kabla ya anguko kulikuwa na jembe. Wewe ukiona jembe unasema jembe ya China. Mungu ni zaidi ya Mchina. Hii bustani wanalimaje? Kuna vitu Mungu amewapa wanalima nayo. Kulikuwa na majembe siku zote. Kazi ilikuwepo kabisa kabla ya dhambi kuingia duniani. Kufanya kazi sio dhambi. Kufanya kazi sio anguko. Tena kwa bidii. Lakini binadamu anapoanza kustawi. Mimi sasa nikiwaambia toke hapo tuongee, tunaweza tukatoka hapo tukaongea tukasahau. Tukiwa hapa kanisani mnakumbuka mambo. Mbona tumechelewa ibada? Mimi nilikuwa nataka niende mahali fulani, ibada mpaka saa ngapi? Kwa nini binadamu akiwa mbele za Mungu anakuwa mtu wa kuondoka? Hebu moyo wako uzalishe ibada. Moyo wako uzalishe kumpenda Mungu. Moyo wako udumu kumpenda Mungu. Tunasema Jumapili tutakutana hapa, tutakuwa na ibada yetu. Mungu awabariki sana. Yaani watu wanakuja kumalizia ibada. Mimi mtu akichelewa anakuja namchukia. Mpaka anasema Mungu nisamee, maana namchukia kuliko maelezo ambayo nakupa hapa sasa hivi. Kwa nini wewe hakuna kitu unachopoteza? Ukija kanisani kwa kuchelewa, kwa nini huoni unapoteza? Ina maana ukiwahi kuna unachowahi. Fikiri mtu ametoka Galafu anawahi. Lakini wewe uko hapa mjini huwezi kuwahi. Mioyo yenu ikienda mbali na Mungu hamtostawi kiuchumi na kiufahamu. Msijitenge mbali na Mungu. Msije mkaona bonde zuri marafiki mfano wa bonde la Sodoma. Msije mkaona marafiki, msije mkaona watu muhimu mfano wa bonde la Sodoma kuliko Mungu. Ibrahimu alitaka watengane kwenye ile nchi ya Kanaani. Kanaani ilikuwa inatosha. Wangeishi kule Kanaani. Yeye akachunga upande mmoja, mzee akachunga upande mwingine. Yeye akahama, akaenda mpaka mto wa Jordan. Akaenda kwenye bonde ambalo limeoza mdhambi. Akachagua lile bonde. Lakini alikuta mambo ya ajabu, alikuta watu wa ajabu, alikuta maisha ya ajabu, alikuta uovu wa ajabu, akakuta tabia ya ajabu. Ibrahim Lutu kila siku akasononeka. Mpaka siku ile Mungu alipokuja kuchoma ule mji. Ulichomwa pamoja na mali yake, ulichomwa pamoja na watumwa wake. Aliondoka na mke na wale wasichana wawili, na mke akaishia njiani. Na yeye na wale wasichana ndio waliotoroka. Bora Soari kuliko Sodoma, maana imemhifadhi Lutu wakati wa maangamizo. Narudia kusema bora Soari kuliko Sodoma, maana imemhifadhi Lutu wakati wa maangamizo. Iko wapi kiburi cha Sodoma na Gomora? Yako mambo mengi ninyi mnayoona. Hata ukiona fahari ya mali ya mtu, usitake kumfanya kuwa rafiki yako. Kuendelea na mambo yako. Mimi ngoja niwaambie, kwenye maisha yangu nimepata nafasi nyingi. Nimekutana na watu wengi wenye uwezo, wenye vyeo, na walioniona kama mzee wa muhimu, lakini sikutaka kuwa sehemu yao. Tunakutana kwenye mambo muhimu, maisha mengine yanaendelea. Na niliendelea kuwa rafiki wa mtu yeyote, mnyonge na mwenye nguvu, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu anawapa pumzi maskini, anawapa chakula Matajiri wale wanarudika asubuhi wagawi unga, wanalipa nini? Kama sio kupoteza akili. Asubuhi ugawi unga, watu wanaendelea na maisha yao. Bwana anaona Mungu anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa kabisa. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, au kwa akili yako yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Tenge na Mungu kwa wakati wowote, kwa jambo lolote, fanya kazi kwa bidii, mheshimu Mungu, uwe ubia na Mungu. Kile ambacho Mungu anakulipa nacho, anakubariki nacho, toa zaka. Kile ambacho Mungu anakubariki nacho, toa sadaka. Kile ambacho Mungu anakubariki nacho, uwe sehemu ya maendeleo ya kanisa. Moyo wako umfurahie Bwana, utastawi, utastawi. Mimi nawaambia utastawi, kwa sababu madhabahu ndiyo mahali pekee panapobeba ustawi wa mtu. Kwa maisha yangu yote, nikiangalia kule nilikoanza, sikutegemea na siwezi kusema huu ni mwisho, kwa sababu Mungu hana mpaka. Anaweza akanipa daraja nisiyotegemea kutoka hapo, lakini ameniheshimisha katikati ya watu wake. Usijute kuwa hapa, usijute kutembea na Mungu, usijute kwa sababu ya familia uliozaliwa, usijute kwa sababu ya imani ulionayo. Simama na Mungu, Mungu atakubariki. Hakika siku moja utaona maajabu katika maisha yako. Pale utakapoanza kustawi, usijitenge na watu wako na usianze kutafuta marafiki fulani. Usianze kushutumu ibada. Nasema kanisani ni kurudirudi kama vile hamna kazi. Ukaanza kuiona kazi imegeuka kuwa Mungu, utakuwa mpumbavu sana. Na kuwa mpumbavu, sio tu mpumbavu, mpuuzi. Unaanza kuisifia kazi kwamba watu wanarudirudi kanisani kama vile hakuna kazi. Kazi ipo na Mungu yupo na ibada ipo.
Amen.
Tutampa Mungu muda na tutafanya shughuli zetu.
Amen.
Muda ambao Mungu alitupa sisi ni mfupi. Anamwambia mwanadamu, fanya kazi siku sita, fanya mambo yako yote, hata katikati ya wiki. Ibada ni masaa mawili, imeisha. Tena sio kila siku. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Mungu alibariki neno lake na neno la Bwana litaendelea.
Amen.
Na kushukuru Mungu Mwenyezi kwa neno lako, kwa nguvu zako na kwa mamlaka yako. Utubariki, tunakutumaini na tunakiri ya kwamba utabaki kwa Mungu na msaada wetu. Bariki neno lako na litabaki kujenga maisha yetu kwa ya maana. Wabariki wote waliopokea neno hili. Dumu katika ustawi wa neema yako. Tunapokea kutoka kwako hali ya kubarikiwa na kustawi katika jina la Yesu.
Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu.